Hivyo sisi tumepata funzo kubwa na tumepata fundisho kubwa, na nasema kwa sasa hivi Zanzibar na Tanzania tumepoteza mtu mzuri.
Si tuseme tu Allahumma thabituhu bilqawli thabit, Allahumma thabituhu bilqawli thabit.
Wakizungumza kwa masikitiko na huzuni kubwa kwa kuondokewa na kiongozi huyo, wananchi hao wamesema marehemu Ali Hassan Mwinyi katika uhai wake alikuwa ni mtu mwenye kupenda utu, kuunganisha watu. Pia alikuwa ni mtu asiyependa kujikweza, jambo ambalo liliwapa nafasi hata watu wa chini kuwa karibu na kiongozi huyo.
Wa Dar es Salaam, msiba huu umetufanya tuwe na faza. Hakika ukipeleka mwaliko unaona raha, mzee anakuja hadi sehemu ambayo unasema haji, lakini anakuja. Lakini yote ni tawadhu kwa kupenda wanawazuoni.
Jifunza tufuate mambo yake mzee wetu Ali Hassan Mwinyi. Mzee Hassan Mwinyi kwa mtu wa watu, mtu wa karibu, wa mdogo mkubwa, ametusaidia sana mzee wetu.
Alionyesha kupitia kwenye uongozi wake kwa kihistoria ambayo tulioipata sisi vijana kwamba mzee huyu alikuwa akimjali kijana, akimjali mzee, akiwajali, yani kila rika ya kwake ilikuwa anayekushanya na kuisaidia.
Ndio. Sheikh Ali Hassan Mwinyi kwa ufupi nitasema alikuwa na mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, alikuwa anapenda elimu. Mtu yoyote mwenye kuanzisha kitu cha elimu anamuunga mkono. Sisi mwaka 1998 alikuja pale Amani Mahadul Wahdat Islamia kuja kuwapa wanafunzi shahada zao za accounting na commerce waliochukua kutoka Uingereza.
Aidha, wamesema ni vyema yakiendelezwa maono ya mzee huyo ili taifa lizidi kupiga hatua za kimaendeleo.
Kwa kweli tunapaswa baada ya yale yote mazuri ambayo kayaasisi mheshimiwa, kutokana na yote tunalazimika tuyafuate kwa vitendo ili tuone moja kwa moja huu mbuyu tunaupanda mwingine, ili kuona moja kwa moja tunapata mibuyu ambayo itakuwa na mafanikio kwa Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla.
Alhaj Ali Hassan Mwinyi amefariki siku ya Ijumaa Februari 29 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam, na maiti hiyo kusafirishwa hadi visiwani Zanzibar, ambapo majira ya saa 12 jioni maiti hiyo iliwasili na kufikishwa katika kijiji cha Bweleo na kuaga kiheshima na viongozi mbalimbali katika uwanja wa Amani na kusaliwa Masjid Jamia Zanzibar na hatimaye kupelekwa katika makazi yake ya milele katika kijiji cha Mangapwani.
Tasisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri tajiri, Taala jalia na kupima imani, nyama za kulia usikushinde mtihani.
Ni mimi Hamid Omar, ZBC.